Kwa jina naitwa Jafeti Heri Mkiramweni.
Endelea.
Kwanza kabisa tumekuja katika kituo hiki cha Funguka Foundation. Lengo kubwa kuja katika kituo hiki, tunataka tufurahie kwa sababu sisi unaotuona hapa ni wahitimu wa mwaka wa tatu wa degree ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahia na kutoa shukrani zetu kwa Mungu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe amesema kuwa tuweze kushirikiana pamoja ili tuweze kufanyikisha jambo lake liwe jema. Kwa hiyo sisi tumejiona kama sisi tulivyo wazima, pia hata hawa wenyewe ni watu kama sisi, tunaweza kushirikiana nao katika kila jambo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, tumepata mapokezi mazuri maeneo haya, na Mungu azidi kuwabariki na Mungu yupo pamoja nasi. Asante sana.
Naitwa Wedi Elias Charles, natokea CUCoM pale. Tumetembelea kituo hiki kwa lengo moja. Tumekuja kwa ajili ya kuwaona hawa ndugu zetu, ni watoto wetu, na tunatakiwa kuwasupport, tunatakiwa kuishi nao. Tulikuwa tunaomba kwamba kwa yoyote atakayefanikiwa kupata ujumbe tuliokuja nao kama sisi hapa, aweze kuwafikishia watu kwamba watu wanapatikana na wanahitaji msaada kwa chochote ulichonacho, utakachowiwa kukitoa, Mwenyezi Mungu anakubariki sana. Asante.
Kwa jina naitwa Abdul Jabbar Abdallah, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha CUCoM. Kitu cha kwanza ambacho kilitupelekea sisi kuweza kushirikiana na kaka zetu na dada zetu ambao wanamaliza kuweza kushiriki katika zoezi kama hili ni kutokana na hali halisi ya hichi kituo, kwa sababu kwa mfano mimi sio mara ya kwanza kuja katika hichi kituo. Nishawahi kuja mara ya kwanza na nikaja tena mara ya pili, hii ni mara ya tatu nakuja hapa. Kwa kutokana na ule uhitaji ambao tunaujua kutokana na watoto wa hali waliokuwa nayo hapa na uhitaji wanaohitaji kwa udi na uvumba, ndio maana kama kushauriana na kaka zangu kwamba sisi angalau kwa hiyo ambacho tumebarikiwa nacho tuweze kuleta hii faraja katika hichi kituo hiki kutokana na ule uhitaji waliokuwa nao hawa watoto hapa. Sababu tunatambua kabisa Mama Neli anapitia wakati mgumu sana kulea hawa watoto. Ni watoto ambao kwa namna moja ama nyingine, usipokuwa na moyo wa ustahamilivu na moyo wa subira kuishi nao na kuwalea na kuwapa kama hii ambayo mama yetu anawapatia ni changamoto sana. Tunashuhudia kwa mtaani wapo wazazi wengi, mama wengi ambao ndio wamewazaa watoto lakini hawana uchungu nao wa kuweza kuwalea kama mama huyu anavyofanya. Ila kwa sababu sisi tumeangalia kwa kile kidogo ambacho tumebarikiwa nacho, tumeweza kuangalia na sisi angalau tuwasupport. Na tunaomba jamii ambayo kwa namna moja ama nyingine nasikia kauli hizi na wao wajitoe, wawiwe kuweza kuwa sehemu ya faraja kwa ajili ya kumsaidia mama huyu katika hizi jitihada ambazo amezianza na kuweza kufikia mbeleni na mafanikio ambayo itakuwa ni faida ya sisi kwetu leo na kesho kwa wengine pia.
Kwa majina naitwa Shato Nelson Shonde, ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mbeya CUCoM. Kwa siku ya leo tumefika katika hiki kituo cha kulelea watoto yatima tukiwa tumewaletea vitu mbalimbali ikiwemo mahindi debe mbili, nusu debe ya maharage, lakini pia tumeleta mchele debe mbili, tumeleta mafuta kilo 10 na lita 10, lakini pia tumewaletea pipi, tumewaletea penseli, tumewaletea pampers, ambapo tunaamini kwamba hivi vitu vinaweza vikawasaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni moja ya shukrani yetu kwa Mungu kutuweza kutufanikishia kuweza kuhitimu masomo yetu ya degree. Lakini pia tumeambatana na wenzetu ambao sio wanafunzi, lakini pia na wanaoendelea. Kwa moja kwa moja ilikuwa ni michango yetu ambayo tulikuwa tumejiorganize sisi kama kikundi chetu na kuweza kuwaletea watoto yatima.
Margaret Ngajoba anapatikana chuo cha CUCoM Mbeya.
Kwa nini mmefika hapa hivi leo?
Tumefika ili kujumuika na watoto, kuwajulia hali, maana kuja kutembea ni sehemu ya kusambaza upendo, kuja kuwafariji, kuona na wenyewe ni sehemu ya maisha kama sisi wote binadamu tunaoishi. Ndio lengo kubwa, na kile kidogo tulichopata tumekuja kushiriki nao.
Unatoa wito gani kwa jamii kuja kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum kama hawa?
Nashauri jamii iwe nakumbuka mara kwa mara, yani wanapopata nafasi wao wanawiwa kuja kuwaona watoto, kujumuika pamoja, kwa sababu ni sehemu ya kuwafariji na wenyewe wakajiona kwamba na wenyewe ni watu kama watu wengine wanaoishi.
Asante.
Ni mkurugenzi wa kituo cha Funguka Foundation ambacho kipo Mbeya Block T. Kituo hiki kinashughulika zaidi na watoto wenye ulemavu wa akili, watoto wenye usonji, Watoto yatima, watoto wanaoishi mazingira magumu. Niko nao hapa kwenye kituo cha Funguka Foundation. Pia na watoto 55 walioandikishwa na wakaletwa kwenye kituo hiki. Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo kama unavyoona leo wamekuja baadhi tu, wamekuja kama watoto 20 kufuatana na watoto wengine ni wagonjwa, watoto wengine wazazi tu. Kama unavyojua watoto wenye ulemavu mara nyingi watoto wazazi huwa hawapendi kuwatoa nje. Kwa hiyo yani mwingine unamfuata amekuja kumwandikisha lakini hamleti mtoto. Hata tukienda tukamfuata anakataa, anamwambia leo anajisikia vibaya ambavyo sivyo. Kwa hiyo walioandikishwa kabisa ni watoto 55. Kitu kingine napenda kuwashukuru sana. Kwanza napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu alinipa maono haya ya kufanya kitu kama hiki katika jamii. Mimi hiki kitu nimesomea, lakini pia nimewiwa, napenda kusaidia jamii kama ya hawa watoto, hasa watoto wenye ulemavu wa akili na watoto wenye usonji, kwa sababu wengi wanafungiwa kwenye majumba yao. Tatu, napenda sana kuwashukuru wanachuo cha Sauti au CUCoM. Kwa kweli nashindwa hata cha kuongea mbele ya Mungu. Najua Mungu ana sababu. Hawa wanachuo sio mara ya kwanza kuja kwenye hiki kituo, ni mara ya pili sasa. Kwa hiyo kiukweli nawashukuru sana sana sana. Mungu awafanikishe. Mara ya kwanza walikuja wanachuo ambao ni Islamic tu, yaani wao walijichanga wakaja wakaleta huduma kwenye kituo hiki cha Funguka. Na leo wamekuja tena, wamenikumbuka tena, mama wao wamekuja wanachuo ambao wamehitimu tayari, wanafanya graduation yao Jumamosi, lakini wakaona impendeze sana Mungu, wakaja kututembelea na kutusapoti katika kituo chetu. Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru sana Mungu, na nawashukuru sana wanachuo. Ni vyuo vingi lakini na ni sehemu ni nyingi ambazo wanaweza wakapaswa kwenda kuwaona watoto hata wayatima, walemavu kama hawa, lakini wamekuja kwenye hiki kituo. Kwa hiyo Mungu awafanikishe hata wanavyoenda wanamaliza, Mungu akawajalie wapate kazi, maana hii kazi ni ya imani. Mungu awabariki sana. Ninaomba kuwashukuru sana, wakanifikishie salamu na kwa wenzao. Maana naona hapa wamekuja ni wachache, lakini wako wengi waliofanya kitu kama hiki. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.